Something's happened. What happened?
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu, nimekuja leo, ndio mara yangu ya kwanza. Nimeletwa na rafiki yangu. Nilikuwa nimeparalyze, lakini nilikuwa na nyonga, nilikuwa naumwa na nyonga sana, hata kuinama nashindwa kuinama, nashindwa kudeki. Sasa nikaona kwa sababu ya hii paralyze, pressure inapanda inakuwa 280. Lakini najua Bwana anayaweza yote. Ndio maana imeharibu hata sauti yangu. Siongei hivi. Mimi ni mtu namsifu Mungu, namwimbia Mungu, naomba, lakini nguvu zimefifia za kuomba tangu nimepata shida ya huu ugonjwa. Ndio mtumishi wa Bwana.
Sasa mama nisikilize. Wewe sio wa magonjwa. Sema mimi si wa magonjwa.
Mimi si wa magonjwa katika jina la Yesu.
Hallelujah. Sasa mama sikiliza. Right now, sasa hivi hapa tunapoongea, Yesu anarekebisha pressure yako on the spot hapa. Na sauti yako pia Mungu anaiponya, anaitengeneza sauti yako inarudi kama zamani.
Haleluya.
Na huu mkono ambao unapata shida, natangaza ya kwamba unanyoka.
Inawezekana.
Yes, Lord Jesus, ninatamka nguvu mpya iingie ndani yako sasa. Ninatamka nguvu mpya iingie ndani yako sasa. Yes, hiyo sauti naitengeneza. Pressure hiyo naiweka sawa. Kila kitu ambacho kimeharibiwa na kitengeneza na kukiweka vizuri. Kila kitu ambacho kimekuwepo abnormal na kiweka normal from now in the mighty name of Jesus. In Jesus. Sauti yake iwe sawa. Kila kitu kiwe sawa. Kisha mama simama juu na miguu yako.
Ongeza makofi ya furaha kwa Bwana Yesu kanisa. Hebu mshangilie sana Bwana Yesu.
Tembea haraka haraka, tembea haraka haraka, tembea haraka haraka.
Makofi kanisa kwa Bwana Yesu. Kanisa ongeza makofi kwa Bwana Yesu.
Tembea, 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 tembea haraka haraka.
Kanisa ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Hebu mshangilie Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu mshangilie, anaenda kupata uponyaji mahali hapo. Makofi mfululizo kwa Yesu. Makofi mfululizo kwa Yesu.
Kimbiana kwa Yesu, kimbiana kwa Yesu.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Nikimbize, nikimbize.
Endelea zaidi kumshangilia Bwana. Endelea zaidi kupigia Yesu makofi mfululizo. Piga makofi yako mfululizo kwa Yesu Kristo. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ongeza makofi yako ya shangwe kwa Yesu Kristo.
Haleluya. Unasikiaje mama?
Nasikia wepesi.
He, na sauti yake jamani imerudi, mpe Bwana vigelegele. Na sauti yako hebu sema haleluya.
Haleluya! Bwana Yesu.
Huwa inatokaga hivyo.
Hapana.
Na miguu unasikiaje ulipokuwepo unakimbia?
Nasikia wepesi.
Sio kama mwanzoni.
Hata nilivyokuja wamenishika mkono nikapanda hapa.
He, ulikuwa umestroke kushoto kulia?
Kushoto.
Kushoto. Hebu sasa inama tukuone jamani. Yes.
Kanisa mshangilie sana Bwana Yesu. Mpe Yesu makofi ya shangwe kanisa.
Nilikuwa nikikaa hapa chini siwezi kunyanyuka.
Ulikuwepo ukikaa hapa chini huwezi kunyanyuka.
Ndio.
Haleluya. Lakini sasa mnamuona anakimbia kwa miguu yake, anainama, anainuka. Yesu Kristo oye. Yesu Kristo oye. Yesu Kristo oye. Yesu Kristo oye. Mpe Bwana kama anavyostahili. Hongera sana sana mama. Hey, na makofi unapiga.
Ndio.
Hebu piga tukuone.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Nakuwa pale nilikuwa siwezi.
Kwepo uwezi
Nilikuwa nikipiga napiga hivi.
kama mtoto.
Ndio.
Sasa hivi mambo
Bwana Yesu kanisa.
ni Bwana.
Ndio, ameniponya.
Ni Bwana, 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 ni Bwana katenda, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana katenda, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, Unapenda kuambia nini watu wa radio na televisheni, watu ambao hawana imani?
Ninataka kuwaambia wasiondoke kwa Bwana wala wasiinue imani yao kwenda kwa waganga. Yuko mganga anayeshinda waganga wote.
Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Ndio maana neno la Bwana linasema yaliyoshindikana kwa wanadamu Bwana anayaweza.
Hebu mshangilie Bwana Yesu.
Na jina la Bwana libarikiwe.
Unakaa wapi?
Akabo mang'ombe.
Umetoka Boma.
Nimeleta.